أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahibbai kiram, ndugu zangu watukufu, kwanza kabisa niusie nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, hatimaye kuzusia nafsi zenu jambo hilo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Walmaudhuuna alyawm, maudhui yetu hii ya leo ambayo kwamba tunaenda kuizungumzia kwa dakika chache ambazo kwamba zimesalia, al-aqidatu sahiha, tunaenda kugusia imani iliyokuwa safi, imani ya Muislamu ambayo itakuwa ni sababu ya yeye kukubalika kwa matendo yake na kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Falaqidatu sahiha, na ama imani iliyokuwa salama kabisa na sahihi ndiyo ile ambayo kwamba taqumu alaihi din, hapo ndipo dini inaposimama kwa mtu. Wa tuqbal ma'ahu al-a'mal, na kisha matendo yanakubalika itakapokuwepo imani kama hiyo. Kwa hiyo watukufu Islam, tuende kukumbushana juu ya imani ya Muislamu ya kisawasawa anayotakiwa kuishi nayo mpaka akutane na Mola wake jala jalalu. Yaqulu Sheikh Usama Muhammad Al-Awwad hafidhahu Allah, anasema Sheikh Muhammad Al-Awwad, Mwenyezi Mungu amhifadhi, faqad bayyana ar-rasul al-karim, ameshabainisha Mtume mkarimu, anna ikhtilafan sayaqa'u fil aqida, ya kwamba ikhtilafu na mizozo itakuja kutokea kwenye masala ya kiimani. Hili analibainisha Sheikh Usama Muhammad Al-Awwad ya kwamba Mtume sala sallama amekwisha weka wazi ya kwamba hizi nyakati zinapokwenda watu watakuja zozana katika masaili ya kiimani, na masala haya ya kiimani ni masala adhim ambayo kwamba anatakiwa Muislamu imani yake ibakie pali pamoja, napo ni katika barabara ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, ili matendo yake ambayo kwamba atayachuma katika ibada mbalimbali iwe ibada kama zile atakutana nazo mbele ya Allah tabaraka wa taala na ziwe zina faida kwake. Kisha akasema Sheikh, wa annahu la najatu illa li ahli tauhid, na fahamu Muislamu na wanadamu wote duniani ya kwamba hakuna kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa yeyote isipokuwa kwa wale ambao kwamba wamebeba tauhid, ambao kwamba ndio imani safi, alladhi kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wa ashaba, imani ambayo alikuwa nayo mtume pamoja na masahaba zake radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu aradhi nao. Wa hadhihi alfirqa, ama kundi hili ambalo kwamba limebeba imani safi, hiya almarufa bi ahli sunnati wal jamaa, ni lile kundi ambalo kwamba ni maarufu duniani, linaitwa kwamba ni ahlu sunna wal jamaa. Fahum ashabu alaqidati an-naqiyati sahiha, hao ndio watu ambao wamebeba imani na aqida iliyokuwa safi kabisa, wala haina shaka. Wahum najuna min adhabi llahi fil akhirah, na hao ndio ambao kwamba watafaulu na kuokoka kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala pale akhira. Watukufu Islam, maneno haya yanatupa mduara mkubwa. Kwanza tufahamu sote, hatuwezi faulu mbele ya Allah tabaraka wa taala ila tuibebe imani iliyokuwa safi, na imani hiyo ndiyo ile aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake. Tutakwenda kuibainisha imani hii hatua moja baada ya nyingine, ili kila mmoja awe katika ufahamu wa hiyo imani na aqida iliyokuwa salama, ili apate kuzipata amali zake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala biamrihi subhanahu, Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'an akisema, wama umiru illa liyabudu Allah, na hawa watu duniani hakuna jingine jipya ambalo kwamba Allah amewaamrisha ila Mwenyezi Mungu amewaamrisha kwamba wamwabudu Allah. Kwanza hii ni amri ya Allah, lakini ibada hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha inakuwa kwa mfumo gani? Mukhlisina lahu din, wamwabudu Allah tena waisafishe hiyo dini, isiwe na vijambo pale ndani vya ushirikina, pasiwe pale ndani na tambiko za zamani za wazee waliotangulia, pasiwe pale ndani ya kwamba mwacha mila ni mtumwa, pasiwe pale ndani bana unasahau mimi ni Mdigo. Hii kauli hizi futike kwenye kifua cha Muislamu na mdomo wake. Hizi aqwal hazitoki katika ndimi za Waislamu za kwamba wao wanajifakhirisha kwa mila zao za jadi. Kwa hiyo anatakiwa huyo aliyekubali Uislamu kwanza amwabudu Allah, akishamwabudu Allah ahakikishe kwamba ule Uislamu wake anaosafisha juu ya vitu kama hivyo. Mukhlisina lahu din hunafa. Hii hunafa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaanisha mailina ila Allah, ay mailina ila tauhid, wawe wameegemea kwenye imani iliyokuwa safi, wamemwegemea Allah tabaraka wa taala. Muntahifina mutahanifina ani shirki ila tauhid, waukimbie ushirikina kwa kila njia na waegemee kwenye upwekesho wa Allah tabaraka wa taala. Leo unapata kusikia katika channel mbalimbali na vyombo mbalimbali ambavyo kwamba leo tuko navyo, unaingia kwenye mtandao unaona mzozano umetokea kule ndani, na mzozano huu uko kwenye umma unahesabiwa kwamba ni umma wa Kiislamu. Watu wanazozania kwamba yeye amevaaga mkononi mwake kuna pete yake ya mvuto, ili ya habari wake, yeye ameaminiwa, amekubalika, anasikizwa, kisha anakuja anawaambia watu na Waislamu ya kwamba pete yake ni ya mvuto. Akiamka usiku kabisa akimwomba Allah tabaraka wa taala kwa pete yake hii aliyoivaa, mambo yanafanyika hata alfajiri haikuchomoza. Imani hizi ni imani batila, ni imani potofu. Anatakiwa Muislamu ili matendo yake yakubalike mbele ya Allah tabaraka wa taala na akayakute ako salama, hajaharibika, ni lazima ajiepushe na misimamo na imani kama hizo, kwa sababu alichoamrishwa na Mola.
Yeye alichoamrishwa ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na akishamwabudu Allah ahakikishe kwamba amejiepusha na ushirikina na akamtegemea Allah tabaraka wa taala kwa kila mambo yake yote. Allah jalla jalaluhu anatueleza ndani ya Qur'an sura Hajj, hunafaa lillahi ghaira mushrikina bih, wanatakiwa wanadamu na Waislamu wote waotoke kwenye tetezi za shirki wamwegemee Allah tabaraka wa taala, ghaira mushrikina bih wama yushrik billah. Kisha Allah asema, na yule atakayefanya jarima hii, yule atakayetekeleza uovu huu wa ushirikina akaiacha imani yake ya Uislamu, fakaannama kharra minas samaa, huyu kana kwamba ashadondoka kutoka mbinguni, kana kwamba ameponyoka kutoka mbinguni. Fatakhtafuhu at-tayr au tahwi bihi ar-rihu ila makani sahih, wakati anapokuja ardhini kwa kasi iliyokuwa kubwa, ikawa ndege zinamdona ama upepo ukambeba ukamtupa sehemu ya mbali. Maana yake maneno haya nini? Ya kwamba mtu huyu akishamshirikisha Allah anahesabiwa kwamba kapotea upotofu wa mbali kutoka kwenye haki. Ile haki ya Allah na imani iliyokuwa salama ameikalia mbali kabisa kwa sababu ya uovu wa ushirikina. Tukirudi kwenye sura Al-Anbiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani hiyo, wama arsalna min rasul wama arsalna min qablika min rasul, Muhammad, hatujatumiliza kabla yako mtume yeyote, illa nuhi ilaihi, lakini kila nabii tuliyemtuma kabla yako tulikuwa tukimpatia ujumbe. Ujumbe gani? Annahu la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana mola yeyote duniani anastahiki ibada, anastahiki kuabudiwa na kuaminiwa isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Annahu la ilaha illa ana, ya kwamba hapo duniani hakuna anayestahiki ibada, hakuna anayestahiki kutekelezewa matendo yote isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Illa ana fa'budun, isipokuwa mimi Allah nanyi niabuduni. Kwa hivyo aya hii Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, hata manabii wenzako waliotangulia kabla yako, ujumbe uliokuwa huu wa kumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika ibada zote, wala haikubaliki kwa Muislamu ikawa imani yake inayumba huku na kule, mara leo yuko msikitini, matatizo akimkuta anatoka kwenye toa ya Allah tabaraka wa taala. Bali anatakiwa Muislamu huyu afahamu ya kwamba ibada yake ili ikubalike, asikaa akasema bana, anayejua uchungu wa mwana ni mzazi. Hili jambo tushawahi kuambiwa, nilikuwa mwezi wa Ramadhani. Mama ametaharuki kabisa, mtoto wake ni mgonjwa, anakuambia ustadhi, hapa ilipofikia hapa, anayejua uchungu wa mwana ni nani? Ni mzazi bwana. Kwa hiyo umeamua nini? Itabidi tukaangalizie, itabidi wafanye nini? Waangalizie ndani ya Ramadhani. Na ni watu ambao kwamba ukiwatazama unasema hawa ni ndugu zetu katika imani, Waislamu hawa wamevaa mavazi ya Kiislamu, lakini je, imani zao zimefikia wapi? Anatakiwa Muislamu alikumbuke na kulifahamu ya kwamba al-aqidatu salima, ile imani iliyosalimika ni imani aliyokuja nayo Mtume sallam, ni imani waliobaki nayo masahaba Mtume alayhi salatu wasalam, ni imani walioishi nayo wema waliotangulia, ambayo anatakiwa Muislamu adumu nayo, kwa sababu imani hizo hazikuwa na mapete za marohani, hazikuwa na mapete za masubiani, hakukuwepo hii pete yangu atapata msikiti hatari, haipo hiyo. Ama mie pete langu ila mvuto hii, hakuna. Hakuna habari za mvuto kwenye Uislamu, hakuna. Hili likae wazi, na anayekuja na habari hizi ametoka kwenye daira ya Uislamu, kwenye mzunguko wa la ilaha illallah, hayupo tena. Angekuwa nayo pete hii Mtume alayhi salatu wassalam, lakini Rasulullah aliambiwa tuna masahaba zake bana, wale jamaa wale ukawapelekea barua Kwa hiyo Mtume ndo akaamrisha tengezeni pete, pete kwa ajili ya stamp, si kwa ajili ya masala ya mvuto. Na pete yenyewe imeandikwa Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo akishagusa hii kabandiko kwenye barua, hiyo ndio stamp yake na ndio kusudio la pete ya Mtume alayhi salatu wasallam. Lakini Rasulullah hakuwa na pete ya mvuto wala hakuwa na pete ya subiani na hakuwa na sali. Na hivyo hivyo masahaba wake radhiyallahu anhum, na hivyo hivyo wema waliotangulia hawakuwa na habari kama hizi. Kwa hiyo anaposimama mtu akadai ni sheikh na alim, anazungumza masala haya ya kwamba ana pete lake kubwa moja au mbili ama tatu za vitu kama hivyo, basi mtu kama huyu kwa imani ya Uislamu hayupo kwenye Uislamu kwa mujibu wa aya kama hizi. Watukufu wa Islam, baada ya kuitengeneza imani kwa vizuri, sasa Mwenyezi Mungu anaileta ibada wa yuqimu swala. Baada ya imani kisha kuwa barabara, sasa ndiyo amri ya kusimamisha swala inakuja. Kwa hiyo inakuwa ni hatari Muislamu wa leo aliyevaa pete vidoleni mwake za mashetani kisha eti anasali. Sio hivyo, kwanza azitupilie mbali hizo, kisha ndio aje amsujudie Allah tabaraka wa taala. Wale dada zetu wenye mashuka za mapepo wazichome moto hizo kwanza, ndio wamsujudie Allah tabaraka wa taala. Wale ambao kwamba kwenye boma zao wamezika vya kuzika, ima ni vichwa vya wanyama, ima ni mapembe ya wanyama, kwanza wayatoe hayo, kisha ndio wamsujudie Allah tabaraka wa taala. Hivi ndio alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaamrisha kwenye Alkaaba masanamu yote yavunjwe na masanamu yote yaliyokuwa pambizoni mwa mji yafanye nini? Yavunjwe, kwa sababu yalikuwa yakiabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala, yakitegemewa kinyume na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ukatolewa uchafu huu kwanza, ndio watu wakanyosha imani ya Uislamu na kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo atakayejua kwamba kumbe haya hayafai, asafishe mazingira hayo, ndio apewe amri ya kuswali. Baada ya kuswali sasa ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia wayutu zakata. Sasa akishakuwa na imani, akishasimamisha swala, sasa aje atoe zaka. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya aya, wa wailul lilmushrikin, ole wao hawa washirikina, alladhina la yu'tuna zakata, washirikina ambao hawatoagi zaka. Kwa hiyo hii zaka sio washirikina, hii zaka na kusimamia sehemu za Allah tabaraka taala na sadakati mbalimbali zina faida na malipo kwa watu wenye imani. Nashangaa yule bana asaidia watu sana, lakini ni mushrik kafir. Yule bana ukishamwinulia mkono harudi nyuma. Yule bana pamoja na kusaidia watu na akatoa misaada yote, maadamu hana imani iliyokubalika na Allah, mambo yake yote bure haya. Lakini akaja mu'min wa kisawasawa akasimamisha sala yake na akatoa sadaka yake walau kidogo. Ibada hii ni adhim sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa kinachotakiwa kwanza kwetu ni kuhakikisha imani zetu zimekuwa vizuri, ni kuhakikisha mu'taqadatun batila hazipo tena kwenye vifua vyetu. Kwanza tusafishe imani zetu vizuri, ndiyo ibada zifate barabara yake. Kwa tunapozungumzia al-aqidatu naqiya, imani iliyokuwa safi, ni kwamba hii imani ndiyo inayobakisha ibada zetu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah akasema wadhalika dinul qayyima, na hii imani pamoja na sala ikifuatia na kutoa zaka, hiyo ndiyo dini iliyokuwa imara. Hiyo sasa ndiyo dini iliyosimama vizuri. Itakapokuwa imani hakuna, swala ipo na zaka ipo, bado dini haijasimama. Itakapokuwa imani ipo, swala ipo na zaka inatekelezwa, sasa hapa Allah anatia sahihi ya kwamba hii ndiyo dini inayofaa kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema mwanachuoni Ibn Kathir katika kuifasiri kipande ya aya hii, anasema wadhalika dinul qayyima, Ay almillatu alqaima, hiyo ndiyo mila iliyosimama barabara, alaadila, tena ya uadilifu kabisa, ambayo kwamba haijamfinya mtu. Ni imani na mila ambayo imani hiyo na mila hiyo haijamkanyagia mtu, iko mu'tadilan, imenyooka bwana. Au al-ummatu almustaqimatu almu'tadila, au sasa huu umma ukishatengeneza imani zao na ukisimamisha swala na ukatoa zaka, sasa huo unahesabiwa ni umma ulionyooka vizuri. Huo sasa ndio umma unaotakiwa na Allah tabaraka wa taala. Na wanachuoni na maimamu akiwemo Az-Zuhri na Imamu Shafi'i wametoa dalili ya aya hii, wakasema anna al-a'mala, ya kwamba kumbe haya matendo watu wanatenda dakhilatun fil iman, yanaingia kwenye swala zima la imani. Hiyo swala haiwezi kuwa swala, funga haiwezi kuwa funga, zakaa na sadaka haiwezi kuwa sadaka wala zakaa mpaka imani iwepo. Kwa hiyo Muislamu aliyekuwa amegafilika, amevaa majipete ya mashetani, amebaki na mashuka yake ya marahani kwenye sanduku ameyaweka, kwanza ili kubalike ibada yake akayachome moto haya, ili imani ikae pahali pake vizuri. Ikishatulizana imani, sasa haya matendo nayo yanaingia kwenye mkoba huo pole pole. Hawa ni wana wachuoni wazito na maimamu Zuhri na Imamu Shafi'i anasema kumbe haya matendo dakhilatun fil imani, yote yanaingia kwenye mkoba wa imani, ndipo yasihi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimun, liajli tauhidi llahi azza wa jalla, kwa ajili ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala na imani zikasafishwa zikawa vizuri, wa ifradihi bil ibada, na kumfanya Allah yuko peke yake wa kuabudiwa. Khuliqatil khaliqa, hilo ndilo lengo la Mwenyezi Mungu kuviumba viumbe. Hapo ndio kusudio la Allah kutuleta sisi duniani, kwamba Mwenyezi Mungu amewaleta wanadamu duniani liwahidullah, ili wampwekeshe Allah, wamkubali Allah tabaraka wa taala, wahakikishe nyoyo zao zimefuta zile mila zote batil, zimebakisha imani iliyokuwa peke yake ambayo ni ya Allah tabaraka wa taala. Walitahqiqihi, na kuihakikisha imani iliyokuwa safi, shur'at kila ibada. Sasa hapo zimewekwa ndani ya sheria kila ibada. Lakini ikiwa mtu bado kwenye masala ya jadi, bado na mahirizi yake na mazima yake, bado anaota habari ya matalasimu, huyu ibada kwake si wajibu, kwa sababu hapati kitu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anatakiwa kwanza ahakikishe imani yake iko vizuri, ndio aje sasa amsujudie Mola subhanahu wa ta'ala. Ahakikishe kwanza imani yake iko vizuri, ndio Ramadhani ikifika watazame mwezi na yeye afunge, ili ahakikishe imani yake iko vizuri, ndio sasa nakubalika shika Qur'ani asome. Ikishakuwa imani imehakikishwa, sasa hapo ndio ibada zimeshereheshwa kwake kwamba ni wajibu amwabudu Allah tabaraka wa taala. Fatauhid ayuha alikhwa, sasa hii imani na tauhid yenye ndugu zangu, ghayatul udhma wal hadafu asma wal maqsadu asna. Tauhid ndiyo kusudio la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubwa kwa walimwengu. Hapo hakuna njia ya kupita ila hapo. Nikishakuwa tauhidi imekuwa vizuri, zile ibada zinakuwa nyepesi Ukishasikia adhan unakuwa mwepesi wa kusali, ukishasikia wito wa sadaka unakuwa mwepesi wa kutoa. Lakini tazama leo, kwa nini tumekuwa wazito kwenye swala zima la kusimamia nyumba za Allah tabaraka wa taala? Lakini akija masala ya kihivi hivi, kila mmoja yastabshiruna, nyoyo zao zimefunguka. Sasa ikisha kuja swala lingine la kipuzipuzi, mioyo yetu imefunguka. Huyu anatoaga ng'ombe, huyu anatoa milioni 1, huyu anatoa 200,000. Unashangaa, hawa ndio waswaliji wanaokatwa stima msikitini hawa? Hawa ndio wale ambao msikiti wao hauna moto kwa sababu ya ubakhili wako nao. Kwa sababu habari hii haifungui vifua vyao. Nikitazama klipu moja ndani ya YouTube ya ndugu yetu Muhammad Bachu akiwa sehemu za visiwa vya Lamu vijijini, wanachanga milioni 1 watu wa vijijini kwa ajili ya kuanzisha msikiti, na sababu ya msikiti huu ni baada ya ndugu yetu huyu kukatazwa kuingia ndani ya msikiti kutoa dawa. Yaani ameshafika na mbwa hapa hatukubali, msikiti unafungwa, hakuna kuingia hapa. Watu wa kijiji wakaona hapana, tunaujenga wetu mwingine ambao utakuwa watu wa tauhid waje kuitangaza dini ya Allah tabaraka wa taala. Mtu anakuja na ng'ombe anasema, nani atachukua ng'ombe hii, anipe 30,000 nitoe sadaka. Nani ashakuja hapa akasema basi hii bila sime kwa hapo mbuzi yangu na atachukua hii hapo nje 7,000 hiyo tulipie moto ili ibada iendelee. Wamama wameleta mpaka mashuka wanauza kwa ajili ya nini? Watu wapate senti za kujenga msikiti. Leo sisi tembea, utapata msikiti umegurwa, una nyasi pa kwenye ukuta hapa hapa. Zunguka kwenye misikiti utapata imekaa msitu kana kwamba hakuna watu. Lakini hawa tu wakishapata sasa, kumekuja jamaa hapa kutoka Sumbawanga, kila boma shilingi 2,000 atoe vitu. Si wanachanga hawa? Si wanatoa kila boma 2,000 ili vitu vitolewe kwenye miji, ili mchawi ashike wachawi wenzake. Lakini waite kwa Allah tabaraka wa taala, kama utaipata hiyo 500 yake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu anasema wa wailul lilmushrikin, wallahi wale wao washirikina, alladhina la yu'tuna zakata, ambao tabia yao mbaya hawatoagi zaka hawa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sifa ya ubakhili inaingizwa kwenye ushirikina. Watukufu Islam, wakati umekatika, walakin tufahamu ya kwamba tauhid ndilo lengo la Allah tabaraka wa taala la sisi kuletwa hapa duniani, na tauhid ikirekebishwa ikiwa sawa, ndiyo sasa ibada zingine zinaingia kwenye sheria. Ibada zinakuja kwenye sheria sasa baada ya imani kwa vizuri. Kwa hiyo watukufu wa Islam, sote tutengeneze imani zetu kwanza, ndio tumwabudu Allah tabaraka wa taala, na tutapata wepesi wa kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Idha sahhat al-aqida, pindi aqida na tauhid itakapokubalika, wepesi wa ibada Mwenyezi Mungu atakupa. Hautaona uzito kutoa 2,000 yako kwa ajili ya Allah, hautaona uzito kuona kwamba hakuna maji ukasema mtu wa maji yuko wapi, 1,000 tuletee maji. Hakuna uzito. Wala Muislamu hataona uzito kukamata kifaa cha kufagilia msikiti akafagia.
Mwarabu mmoja ndani ya msikiti wa An-Nabawi Madina anapeana sadaka kwa wale wanaoswali sali na wafanyikazi wa msikiti, lakini anamfikishia bwana mmoja muhindi sadaka yake, yule bwana anakataa, kila akimpelekea anakataa. Akaitwa kando na mbona, unajua yule nani unampatia sadaka wewe? Yule ana pesa, wewe hauna hata nusu yake. Lakini amechukua azma tu mwezi mzima aje afanye usafi kwenye nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Ametoka kwa India, ameweka nia, mimi naenda ndani ya Madina mwezi mzima, pikniki yangu hii nikafagie msikiti tu. Wangapi hapa wako ofisini alichukua azma kwamba leo nataka fagie msikitini, afanye hiyo? Yeye ni boss. Watukufu Islam, al-aqidatu salima, imani iliyosalimika ndio kusudio la Allah tabaraka wa taala kuwaleta viumbe ndani ya dunia, na ndio hapo sasa ibada zinakuwa zinaingia kwenye orodha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu almu'in walmusaddiqu. Watukufu Islam, nikihusia tena nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, pamoja nanyi ndugu zangu waumini, tushikane katika kumcha Allah tabaraka wa taala na tuhakikishe kwamba tunasafisha imani zetu na gharaiz na shabakat za ushirikina aina zote, ili tuweze kutekeleza matendo ambayo tutaenda kuyakuta mbele ya Allah tabaraka wa taala na yakawe na natija siku ya Kiyama katika maisha hayo tunayokwenda baadaye. Watukufu Islam, nikimalizia, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. E Muhammad, tumekupa habari hii na wahi huu, na habari hii na wahi huu tuliwapatia manabii kabla yako. Lau kama utamshirikisha Allah utavunja imani yako safi, matendo mengine yote yaliyotangulia shakwisha, kama ni sala, kama ni funga, kama ni sadaka, baada ya jarima ya shirki hakuna kitu umetenda, kwisha. Bali Allah peke yake maabudu na uwe katika wale ambao kwamba wanarejesha shukurani kwa Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum.